Mwanamuziki kutoka hapa Nairobi, Kenya 254, na huyu si mwingine ni Ringtone Apoko. Kwa wale msiomfahamu Ringtone, ni mwanamuziki wa muziki wa Injili kutoka 254 hapa nchini Kenya, na yeye amekuwa akijulikana, amekuwa akijiita kama chairman of gospel artist in East Africa and Central, kwamba yeye ni mwenyekiti wa waimbaji wa muziki hapa Afrika Mashariki na Kati, ndivyo amekuwa akijulikana. Na kwa wale msiomfahamu Ringtone, amekuwa akitrend sana kulingana na vitu ambavyo amekuwa akiviposti, na amekuwa akiwataki sana waimbaji wale wa gospel ambao bado hawaeleweki kama wanafanya gospel ama wanafanya secular, na hususani kama mwimbaji Willy Paul amekuwa attacked sana na Ringtone pamoja na Bahati. Yeye amekuwa akisema kwamba yeye hawezi kubackslide. Watu wamekuwa wakisema wewe bwana, kuna siku itafika na utarudi kufanya secular, utaachana na mambo ya gospel. Lakini Ringtone, kwa wale wanaomfahamu, ni mtu ameweza kustiki sana kwenye muziki wa gospel tangu miaka hiyo ya nyuma, kwa wale ambao wamekuwa wakimfuatilia tangu alipotoa ule wimbo, ile albamu yake ilikuwa na wimbo unajulikana kama Pamela, Pamela Rudi kwa Yesu. Mpaka hii leo tumemwona kwamba anaendelea kufanya gospel na amekuwa akiwashirikisha waimbaji wengi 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 sana, hususan kwa waimbaji wa kutoka Tanzania. Kama mnavyofahamu kwamba ameweza kufanya korabo na Rose Muhando, amefanya korabo pamoja na Christina Shusho kama mara mbili mara tatu kama sijakosea. Lakini hii majuzi ameachia wimbo ambao amemshirikisha mwanamama Martha Mwaipaja kutoka 255. Bana, wimbo huu unakwenda kwa jina la No Backslide, hakuna kurudi nyuma. Na kabla hajatoa wimbo huu alitoa picha kidogo kama amefungwa pingu, kwa wale ambao waliziona kwenye akaunti yake ni kama alikuwa amefungwa pingu na maskari walikuwa wamesimama pembeni yake. Watu wakaanza kusema jamani, Ringtone amekamatwa na polisi na vitu kama hivyo. Wengine wakasema hapana, hii itakuwa ni kiki. Wengine wakasema no, hii atakuwa labda kuna wimbo anataka kutoa. Na kweli wale wasema kuna wimbo alikuwa anataka kutoa, ilikuwa ni kweli alikuwa anatoa huu wimbo unaokwenda kwa jina la No Backslide ambao amemshirikisha Martha Mwaipaja. Na kitu nimekipenda ndani ya wimbo huu ni namna Martha Mwaipaja ameweza kuimba. Kuna namna amebadilishwa kidogo, sijui kama yeye ndo alibadilika ama kuna wale wataalamu studio walijaribu kumbadilisha uimbaji wake. Kwa wale mnaofahamu Martha Mwaipaja ni mtu ambaye amekuwa anaimba ile, naweza nikasema ile real gospel. Kuna ile real gospel na kuna hii gospel nyingine ambayo imekaa kivijana zaidi. Sasa Ringtone ni mtu ambaye amezoeleka kufanya hizi gospel za vijana sana, na kama mnavyofahamu uimbaji wa Martha Mwaipaja hajazoea uimbaji huo wa kina Ringtone. Sasa kwenye huu wimbo Martha Mwaipaja nimependa namna alivyoimba. Ameimba vizuri sana na hata sauti mixing imefanyika vizuri sana, na shout out sana kwa Still Alive ndio wameweza kufanya audio hiyo. Ukisikiliza audio ina quality sana, na Martha Mwaipaja amefanya kitu kizuri sana. Lakini tu mimi nikiwa kama mtaalamu wa mambo ya music pia, na wale watu ambao wanajua muziki kidogo, Martha Mwaipaja alistruggle kidogo kwenye ile verse ya kwanza wakati anaimba. Kwa wale ambao mnajua muziki nafikiri mtanielewa namna alivyoimba ile verse ya kwanza. Kuna gaps nyingi alikuwa anaziacha ambazo zilikuwa zinatakiwa ajaze vitu. Naomba tu usikilize ile verse ya kwanza aliyoimba Martha Mwaipaja, mtaelewa kwamba ni kitu gani ninakizungumza. Kuna namna alistruggle, na nilielewa tu ni kwa sababu Martha Mwaipaja huo sio aina ya uimbaji wake, walimbadilisha. Lakini kiukweli amefanya vizuri. Hizo verse nyingine zilizoendelea na ile chorus, kwenye upande wa chorus ameimba vizuri sana. Kiukweli kazi imetoka poa sana, na nimeweza kufuatilia comments nyingi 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 nyingi, watu wanampongeza Ringtone pamoja na Martha Mwaipaja kwamba hii ni kazi nzuri sana, this is the real gospel ambayo tunaitaka. Wamempongeza Ringtone, watu wamekuwa wakimuona kwamba ni mtu anaropoka ropoka sana, anawashambulia watu sana, lakini bado kitu anachompendea Ringtone ni kwamba amesimama kwenye kufanya gospel na gospel ambazo zinaeleweka. Kama huu wimbo ni wimbo mzuri sana ambao umegusa watu wengi, na nimefuatilia hata kwenye Instagram page yake watu wana repost zile videos wakijirekodi kwamba wanapongeza kile kitu amekifanya Ringtone. Hii ni kazi poa sana, na kama hujaiwatch video hiyo unaweza kuingia tu kwenye account ya YouTube ya Ringtone, utakutana na video hiyo akiwa amemshirikisha Martha Mwaipaja. Basi mimi unaweza kuniachia tu comment hapo chini na kuniambia kwamba unatamani tuzungumzie nini, na Sisi kama BUZU TV tuboreshe nini ili tuweze kukusogezea vitu vingi vizuri zaidi na zaidi. Usiache kusubscribe, lakini hii ni BUZU TV 254, BUZU TV 255. BUZU TV